Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF wamesifu harakati ya zoezi la uhakiki lililofanywa na mfuko huo katika kuhakiki wastaafu wa serikali. Zuhra Khatib ana undani wa taarifa hiyo.
Wakizungumza baadhi ya wastaafu hao katika maeneo ya Mahonda mkoa wa Kaskazini Unguja na Kariakoo kwa upande wa mkoa wa Mjini Magharibi, wamesema zoezi hilo limekwenda vizuri na kuondosha msongamano wa watu bila ya usumbufu. Wamesema mfuko huo kwa sasa umekuwa ukiwajali zaidi wastaafu, hivyo ni vyema kwa mfuko huo kuendelea na jitihada zake katika kuhakikisha inawajali wazee.
Si haba imetufanyia haki, na kama uko uwezekano wa kutufanyia zaidi pia si vibaya, tushughulikie. Na zoezi lililowekwa hili halina usumbufu, si haba, tunashukuru kwa sababu hatusokotani wala hatupingani, tunakwenda uzuri tu.
Kwa sababu kama sisi ni wazee tulioianza ZSSF na mpaka sasa hivi vizazi vyetu vinafuatia, ni wajibu itutizame kwa hali na mali. Kwa upande wetu tuna haki kwa ZSSF wenyewe watuangalie kwenye zoezi kama hili. Wanapotuita wazee tunakuja kususutika kama hapa, watujali. Tayari.
Ehe, zoezi unalionaje?
Zoezi mpaka sasa hivi kutokana na sisi bado tukali wapya, sijaona pale pana kasoro. Naona mambo yanakwenda kwa murwa hivi. Ikifika muda wako na kwenda pale unachukua haki yako unaondoka. Sijaona tatizo lilipo pale. Kwa vile tulivyokuwa kwa hapa sasa. Basi sijui hao nyuma waliotoka nyuma.
Mkuu wa zoezi la usajili mkoa wa Kaskazini Unguja Omar Nasib Ramadhani amesema lengo la uhakiki huo ni kuhakikisha kuwa wastaafu hao wapo na wanapata haki yao ya pensheni.
Na tupo kwa ajili ya kuweza kuhakiki wastaafu wetu. Lengo kubwa la uhakiki ni kuhakikisha kwanza kwamba wazee hawa wapo na pensheni zao zinapatikana, na kuhakikisha kwamba hakuna pensheni ambayo inalipwa kwa wastaafu ambao hawapo. Kwa hivyo hilo ndo lengo kubwa la uhakiki, na zoezi hili linafanyika kila mwaka mara mbili. Tunafanya mwanzoni mwa mwaka mwezi Januari pamoja na mwezi wa saba, mwanzoni mwa mwezi wa saba tarehe 4. Uhakiki tunaanza mapema sana. Zoezi linaanza saa 2, lakini sisi tumejipanga kufika hapa mapema saa 12 tutakuwa tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wazee wanaanza kupata huduma mapema ili kwa ajili ya kuendelea na harakati zao nyingine.
Aidha, ameelezea kuwa malengo ya mfuko huo katika zoezi hilo la siku mbili ndani ya mkoa huo ni kuhakikisha kuwa inawahakiki wastaafu 600. Zuhra Hatib, ZCTV Habari.